Meshack Samson, lakini jina maarufu ambalo watu wengi wanapenda kulitumia hasa jiji la Mwanza na sehemu zingine nje na Mwanza, wanapenda kutumia tu kwa kifupi Mesha. Yaani ukisema tu ile Mesha tayari unakuwa umeshanipata kwa kifupi sana. Kwa sasa nina kama miaka 3 rasmi nikiwa ndani ya uimbaji wa gospel. Nikiangalia hapo nyuma nilikuwa naimba, lakini bado nilikuwa sijawa serious sana kuweza kufanya huu mziki katika hali fulani hivi ya kuutambulisha kwa watu wengine na kufahamu kama mimi nafanya kitu gani. Lakini muda si mrefu, nafikiri ndani ya ile miaka 3 niliona ni bora sana nianze kufanya hii kazi rasmi, baada ya kuona kwamba kumbe nina kitu ndani yangu ambacho naweza nikakifanya kupitia uimbaji huu wa gospel na nikafikisha ujumbe kwa watu vile ambavyo inatakiwa. Nyimbo yangu nikiwa na maana ya moto wa Yesu, nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu, ndio maana ya neno moto na neno maana ya moto wa Yesu. Sikuwa na kitu kingine zaidi cha kuweza kuita ile nyimbo. Tukiangalia jinsi ambavyo nimeiandaa message yake jinsi ilivyokaa, nikaona ni bora niipe moto wa Yesu, nikiwa na maana ile nguvu ya Mungu ya uponyaji, nguvu ya ufufuo, nguvu ya uponyaji, ya vipofu wanapona, viwete wanatembea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukifuatilia ile nyimbo utaielewa zaidi, lakini message yake kubwa ndio ni bora niipe moto wa Yesu kulingana na jinsi ambavyo nimeitunga nyimbo na ujumbe wake jinsi ulivyokaa.
Walisikiaje kufanya mziki wa gospel ukiwa kijana kabisa, na inavyosemekana kwamba vijana wengi huwa hawaokoki? Kwako wewe iko vipi?
Ukiangalia kibiblia tunaaswa kufanya kumtumikia Mungu tukiwa bado vijana, tukiwa bado tuna nguvu. Sio kusubiri mpaka umechoka, sasa umeshazeeka, imefika sehemu sasa hata nguvu za kukimbia, za harakati za hapa na pale tena zimeisha, ndio uanze kufanya hiyo kazi. Hapana. Nimeona ni bora niitendee haki hilo neno kwamba sisi kama vijana tunataka tufanye kazi, na kazi ambayo tutakao kuifanya ni kumtukuza Mungu. Ukiangalia wote, nafikiri dunia hii yote, dunia nzima, sisi tumezaliwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hizi nyingine wakati tunafanya, lakini ni katika hali fulani tu ya maisha. Like pointi kubwa ya Mungu sisi kutuleta na kutufanya kuwa vijana mpaka hivi sasa ni kumtumikia yeye. Kwa mimi ninaona niko sawa na nitaendelea kufanya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, ili tu neno la Bwana liweze kuhubiriwa sehemu zote ulimwenguni. Nitatumia nafasi yangu kama kijana kuhakikisha kwamba ninafanya muziki huu wa gospel uweze kufika mbali zaidi na watu waweze kuelewa zaidi.
Wewe ni